Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Madegwa eneo bunge la Sabatia katika kaunti ya Vihiga wanakoseshwa ama wanakosa usingizi kutokana na visa vya wizi ambavyo vimekithiri eneo hilo. Wakizungumza baada ya tukio hilo, mwenyekiti wa nyumba kumi eneo hilo amedokeza wameanzisha msako mkali ili kunasa majambazi ambao husumbua haswa akina mama nyakati za usiku. Kwenye msako huo, wenyeji wanasema wamebahatika kumkamata mshukiwa ambaye anaaminika kuwahangaisha wakazi eneo hilo.
Kama Evans Mgolo, mimi ndio chairman wa nyumba kumi, na tumekuwa tukisumbuliwa na hawa vijana, na kwa leo tumeshika mmoja wao, na hatutaki kujichukulia sheria kwa mkononi. Tunataka tumchukue tumpeleke kwa kituo cha polisi, atutajie wale ambao anakuanga nao. Tumemshika kama amevunja mlango ya kijana mmoja na ambaye amevunja mlango na ameiba mabata, ameiba nguo, na ilikuwa mwendo wa saa 2:30, na tumemshika ili atuelezee grupu ambaye anakuanga nayo na ile hatua ambayo tunaenda kuchukua. Tunataka tutajie vijana ambao anakuanga nao na tutawashika wote, kwa sababu wamefanya watu hata wawezi lala. Na sisi tuko hapa na vijana wenzangu wa nyumba kumi na tutashughulikia mpaka dakika ya mwisho.
Jamaa walikuja huko Marikiti, kuja wawili wakaacha mmoja.
21 January 2025, na akiongeza siku lya kabili na aliba kubandika lirubatisa kweli komi mnazi kusambira hango habo hara mnazi kusambira hango mnazi kusambira hango habo hara ndiana na jibe kadalira na kiba mbere mbere diko la karulu anatiba
Sasa mmoja wakakuta naye kuja kubomoa mlango, kuja saa 2 napata mlango imebomolewa. Nikatoka hapo kwenda kuita Kofi, ndio usiku tukaenda kwake, tulienda kwake usiku tu kupata saa 6 usiku.
Kofi idiko la karulu aliba
Sasa ndio tumeshika yeye asubuhi na bata mbili bomoa kafuli.
iba kukande dabe iba kakande dabe.
Nimeiba na mimi naomba tu mnisamee, sitarudia tena kuiba. Nikirudia tena haki mnitoe tu sasa. Haki kusema kweli.
Unaiba na kina nani? Ulikuwa na kina nani? Sema wenye unaiba na.